Nilifikia mahali nikamwambia ninawaweka ndani mpaka huu mradi ukamilike, kwa sababu fedha wameshalipwa nyingi.
Na nyie mkiondoka sasa, DC kamata hawa kabisa, hatuwezi kuenda kwa mtindo huu. DC, hapa hakuna kazi iliyofanyika. Wamekushalipwa fedha nyingi, lakini hakuna kazi iliyofanyika. Miezi 8. Engineer, shida iko wapi? Tangu mwezi wa 4, wa 5, wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 11. Miezi 9. But nothing.
Nilifikia mahali nikamwambia ninawaweka ndani mpaka huu mradi ukamilike, kwa sababu fedha wameshalipwa nyingi. Baada ya hapo ndo walikuja hapa wote wawili, na tukagundua kumbe hakukuwa na mawasiliano ya karibu kati ya mshauri mwenyewe na mkandarasi. Hata hivyo vipimo vya udongo kukaa miezi 3, mkandarasi anakwambia sijapata kibali kwa mshauri, lakini pale pale wakiwa pale wakasema hapana, mimi hivyo vitu. Yaani wakawa na yule mshauri vile alivyokuwa anaambiwa yeye ndo anakwamisha, anasema mimi sijaletewa, na wako wawili namna hii. Kwa hiyo tukagundua kumbe kuna shida ya mawasiliano.
But you are staying in Tabora.
No, sir, they have stayed here.
No. We are almost, it's almost 2 weeks you are here. We are having 8 months from the contract.
Okay.
The time you signed the contract.
Understood.
What's the problem? You don't stay here. What's the problem?
Sir, now we mobilized, sir, here.
No, you are highly paid.
Okay. Sir, we are now full time here, sir.
4 point something you are highly paid. What's the problem here?
Sir, here designs already finished, sir. GSR also completed. Now we have started the excavation first.
Answer my question, please.
Okay, sir.
Mradi ulitakiwa uwe mbali sana kwa hizo bilioni 4, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni
Consultants, are you ready to continue this project?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Kwa sababu rais ametoa fedha nyingi mno. Au tuendelee tu kuwalea watu wanakuja na hizi fedha watachukua waondoke nazo kwenda kwao. No.
Tena ni dola.
No, please. Ili lazima tulifikishe juu ili hatuwezi kuendelea na mtindo huu. Hatuwezi kuendelea na hali hii. Maana kama kule wamesema wameshafanya karibu 4 point something, 5. Hapa hajafanya kitu chochote. Hatuwezi kuendelea na hili. Engineer, hebu wafuatilieni hao watu. Kuna ujanja ujanja hapa. Kabisa, let's be serious. Engineer.
Yes.
Mkandarasi anaweza akawa sio injinia.
Ajui lugha. Ajui lugha.
Project in charge he gone.
Yes, I know.
Yes, sir. Yes.
Hajui.
I will convey, sir. No problem. I will convey.
Okay, sasa mtabaki mnajua mimi Kiingereza sijui.
Yes.
Tunakuagiza wewe sasa. Hakikisheni wanasema huu mradi unakwenda kwa fedha waliokushapewa. Lakini tutamjulisha waziri leo leo juu ya hili. Hatuwezi kuendelea namna hii. Na tutampigia katibu mkuu kumweleza fedha zimekuja huku hazifanyi kazi na fedha watu wamekushalipa. Let be straight. Watu wanahitaji maji, sio bla bla hivi. Hawa na mradi, hela hizi hapa tutakuwa tunafanya kazi kwingine.
Ndio maana imefikia asilimia
Na nyie mkiondoka sasa, DC kamata hawa. Kabisa hatuwezi kuenda kwa mtindo huu. Mwaka ukiwaachia hapo ataondoka kwenye mradi mingine, pengine kule kuna msukumo wa aina yake. Huko unajua huko Katavi hamna kitu. Lakini lazima tuwasimamie, tuwafuatilie kazi waifanye kwa uhakika. Baada ya mwezi mmoja, leo tarehe ngapi?
tarehe 21.
Hata kama kutakuwa nini, DC tarehe 21 mwezi kesho tuje hapa.